Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Mnakaribishwa. Muda mwingine mzuri sasa wa kujumuika pamoja, na nilikuambia kwamba Mr. Maduka anapita viwanja vya Nane Nane kwa sababu moja tu ya kuhakikisha kwamba anakutana na wafanyabiashara na kuzungumza nao kuhusu biashara. Huu ni wakati ambao tumetoa ofa kubwa kwa ajili yako wewe mfanyabiashara kutangaza na sisi, na kwa ilivyo bahati nzuri sana siku ya jana tulipata bahati ya kupita pale Haippa PLC. Wanashughulika na ubunifu wa masoko pamoja na uwekezaji, Africa Investing Academy, na kiukweli tulipata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana. Nataka nikuletee mazungumzo ya Mr. Maduka na Haippa PLC siku ya jana. Baada ya hapa pia Mr. Maduka atakuwa na wewe pale viwanja vya Nane Nane. Kwa hivyo unakaribishwa sana. Haya ni mazungumzo makubwa kati ya Haippa PLC pamoja na Mr. Maduka kwenye kikao hapa asubuhi na mapema.
Hii ni 102.7 MHz ZOE FM Radio Morogoro.
Kwa asubuhi mwaliko muhimu kuketi nasi hapa kikaoni, kuchambua hoja na kuupata mwafaka wa maswali mengi kati yetu.
Nataka niseme moja nililoliona juzi juzi. Askari polisi yuko na uniform kwenye watu anasifia pombe haramu.
Tunaomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Ustawi wa Jamii watuletee sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mtoto asipopokea simu hakutoa pesa, mimi niende polisi ili apate polisi order, nitumie pesa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kikaoni hatuchoki kuketi nawe.
Leo tuko viwanja vya Nane Nane hapa ambako maonesho ya Nane Nane yanaendelea, na kama unavyofahamu tulikuambia kwamba Mr. Maduka yuko viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara, na leo tumepata bahati ya kufika kwenye banda la Haippa PLC. Hao wanadili na ubunifu, masoko na uwekezaji, na tuko hapa na meneja, yeye atajitambulisha majina yake. Baada ya hapo tutakuwa na nafasi kwa uchache kuzungumza kuhusiana na Haippa PLC.
Naam.
Karibu sana meneja.
Aisee, Maduka ni kushukuru.
Tena umetaja vizuri Mr. Maduka.
Mr. Maduka.
Mr. Maduka katia timu Nane Nane.
Yaani nikwambie wewe Maduka ni mtu muhimu sana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kwanza unaongelea wingi, multiplication, yani kuzidisha zidisha.
Yes. Yes.
Na hapo umekuja kuzidisha taaluma elimu ili Watanzania washibe.
Ndio.
Mimi naitwa Boniface Ndengo, ni meneja mkuu wa kampuni ya uwekezaji ya Haippa PLC.
Ndio. Ndio. Okay.
Sisi tunashughulika na maeneo makubwa matatu: ubunifu, masoko na uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Na jambo kubwa ambalo tumekuja nalo jipya kabisa ambalo pengine litakuwa ndio mara ya kwanza kwa Watanzania wengi kulisikia ni kitu kinaitwa elimu ya uwekezaji.
Ndio. Elimu ya uwekezaji.
Elimu ya uwekezaji hii ni elimu inayowawezesha Watanzania kujenga vitega uchumi vya binafsi au vya familia au vitega uchumi vya pamoja vinavyowawezesha kunufaika na fursa zote za kimkakati kwenye uchumi wa Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa uchumi wa pamoja, kuna kitu kinaitwa hisa, kuna kitu kinaitwa hati fungani.
Ndio. Ndio.
Najua wengi wameshasikia sikia hisa, hati fungani, lakini hawajui maana yake.
Ndio.
Kwa faida ya kipindi chako leo, hisa ni ule umiliki ambao unaupata kwenye biashara ya pamoja, kwamba kuna hoteli ya vyumba 1000 imejengwa, alafu tunachukua chumba kimoja, viwili au vitatu, tunakukabidhi, vinakuwa mali yako, na hivyo vyumba vinakuwa vinakupa kipato kila siku kadri vinavyouza, ile mauzo na faida ni ya kwako wewe mwanahisa wetu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia hati fungani manake ni mkopo, kwamba Haippa tunajenga hoteli kubwa ya vyumba 1000, tunakuomba wewe utupe tu mtaji kwa njia ya mkopo, tutakuwa tunakupa riba kila siku au kila mwezi, ili na wewe unufaike na sisi kumiliki hoteli.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hiyo huo tunaita uwekezaji wa pamoja, lakini pia tunasaidia kubadilisha biashara ziwe katika mfumo wa uwekezaji ili zipate faida zaidi.
Ndio. Okay. Okay.
Unajua tofauti ya biashara na uwekezaji. Biashara maana yake wewe unaamka asubuhi unatafuta wateja, unatafuta vibali, unakimbia kuweka ulinzi, mwisho wa siku biashara iuze upate faida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uwekezaji Unatengeneza kitega uchumi ambacho wewe utaendelea na shughuli zako na huku kitega uchumi kinaendelea kuzalisha pesa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Alafu mwisho wa siku jioni mnakutana, pesa imeingia, au mwisho wa mwezi mnapiga mahesabu, pesa imeingia, au mwisho wa mwaka.
Napiga mahesabu. Sawa sawa.
Sasa hiyo elimu ya uwekezaji ndio tumekuja nayo kwa ajili ya watu wa Morogoro.
Okay. Watu wengi wamesikia kitu kinaitwa elimu ya uwekezaji.
Naam.
Utofauti wenu na watu wengine wenye wimbo wa namna hiyo ni nini?
Naam. Haippa utafahamu kwamba unaposema faida ya hisa, wengi huwa wanapewa gawio mara moja kwa mwaka.
Ndio.
Yaani kama wewe unamiliki hisa za kampuni fulani au benki fulani, mara nyingi huwa wanatoa faida mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Sisi ubunifu wetu, ile faida tunaiweka kila siku, alafu unaruhusiwa kuichukua kila mwezi, kila mwezi.
Kila mwezi. Okay.
Maana haya maisha bana, tunasema angalau uwahi kunufaika na uwekezaji wako.
Ndio.
Sasa kuna watu wengine miaka 70, 75, 80 anaogopa nikiweka mwaka mzima anaweza kuwa hapa katikati kabla ya mwaka kuisha mimi nimeondoka, nisifaidi uwekezaji.
Ndio.
Kwa sisi faida yetu ni kwamba angalau baada ya siku 30 tu unaanza kula faida ya uwekezaji wako.
Okay.
Hiyo namba moja. Lakini jambo la pili ni kwamba Haippa unapata elimu ya kuzitambua fursa za uwekezaji za ndani na za nje.
Ndio. Ndio.
Kupitia Haippa utajifunza kitu kinaitwa cryptocurrency, uwekezaji wa kidijitali ambacho pia ni watu wengi hawakijui.
Ndio. Ndio.
Kupitia Haippa unajifunza kuhusu faida za hisa, unajifunza faida za hati fungani, na tunakusaidia kuchagua wewe unapenda kuwekeza kwenye aina gani ya uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Hiyo elimu inatolewa Haippa na ni bure kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo inatufanya sisi pia tuwe tofauti na makampuni mengine ya uwekezaji. Lakini jambo la mwisho ni kwamba Haippa anasaidia familia kujenga vitega uchumi sasa vya familia, kwamba kama familia pia ina mkakati wa kuwa na vitega uchumi vyake binafsi, sisi tunasaidia kutoa msaada wajenge vile vitega uchumi, viwape uchumi wa uhakika kwa faida za sasa na za baadaye.
Ndio. Ndio. Bwana, nimeipenda hiyo ya mwisho uliyoitaja kwenye ngazi ya familia, which is good kwa sababu familia nyingi hazina msingi wa kutazama kila kitu kiuwekezaji.
Naam. Naam. Yeah, sure.
Na ningependa kufahamu kwa hapa Nane Nane hivi sasa, mtu yoyote anayepita kwenye banda lenu faida gani kubwa ataipata?
Naam. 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 Cha kwanza elimu ni bure, lakini cha pili anajiunga na familia ya Haippa on the spot.
Ndio. Yes.
Na hata hapo alipo kama ananisikiliza sasa hivi tunavyoongea, yeye ashike tu simu yake, alafu unapiga kwenye mtandao wowote nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani hiyo akipiga ndio ameshaingia kwenye familia ya Haippa na elimu anakutana nayo moja kwa moja.
Hallelujah.
Ni nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Hallelujah.
Akipiga hiyo atakutana moja kwa moja na CPA Boniface Ndengo kwa elimu zaidi, lakini atakuwa ameingia kwenye familia ya Haippa. Lakini pia tunaruhusu sasa yule ambaye amevutiwa na hataki kuchelewa anaweza kuanza kuwekeza kwa kununua hisa za Haippa.
Ndio. Ndio.
Kiwango cha chini kabisa tunasema form 1, anaanza na hisa 50 kwa shilingi 50,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hizo sio lazima azinunue kwa mara moja, anaweza akanunua hata hisa moja moja, yaani kila siku akanunua hisa moja moja moja, baada ya siku 60 akawa na hisa zake 50, au akanunua tano tano au kumi kumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunamruhusu aweze kununua ili naye aweze kushiriki kwenye uchumi huu ambao sisi Haippa tunaujenga.
Asante sana, nakushukuru sana kwa kujumuika na sisi kutokea hapa Nane Nane na Mr.
Asante, nakushukuru.
Maduka.
Sasa nimalize maduka. Unajua pia moja ya bidhaa ambazo tumeshaibuni iko sokoni.
Ndio. Ndio.
Hii inawafaa sana wakulima sasa wa Nane Nane na wajasiriamali wadogo.
Ndio.
Tumeshirikiana na Benki ya Azania, tunafanya kitu kinaitwa soko la Haippa.
Ndio. Ndio.
Soko la Haippa ni mradi ambao ni wa kijamii wenye lengo la kuwasaidia wabunifu, wajasiriamali, vijana waweze kupata sapoti ya mitaji, urasimishaji na masoko ili waingie sokoni kwa urahisi, alafu tufanye biashara.
Ndio. Amen.
Na hawa wote wakija, tukielewana, tunawatengenezea vipindi watakuwa wanatangaza na Mr. Maduka ili watu waendelee kujua zaidi kuhusu bidhaa zao.
Asante sana. Huyo ni meneja mkuu wa Haippa PLC.
Program ya Tanzania Tuwekeze. Sisi ni kampuni ya umma Haippa PLC. Tunabuni miradi ya uwekezaji jumuishi. Tunaelimisha na kushauri umma kuhusu hisa na uwekezaji. Tutembelee kupitia www.haippa.net au piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.